Taifa. Jumla ya wakimbizi 9 wameripotiwa kuingia mkoani Kagera wakitokea nchini Burundi kufuatia vurugu zinazoendelea nchini humo, huku serikali ya mkoa wa Kagera ikikanusha kutopokea baadhi ya wakimbizi waliotangulia kuingia mkoani humo hapo awali. Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo, amesema si kweli kuwa serikali ya mkoa wa Kagera imekuwa ikiwakataa wakimbizi kutoka Burundi, kwani inafuata taratibu na sheria za nchi zinazoelekeza hadhi na vigezo vya mtu kuitwa mkimbizi. Charles Mwebea ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Kagera.
Baadhi ya wakimbizi waliohifadhiwa katika ofisi ya kijiji cha Mugoma kata ya Mugoma wilayani Ngara wanasema sababu kubwa iliyowafanya kuvuka mpaka na kuingia Tanzania ni sababu za kiusalama. Wakimbizi hao wanaelezea jinsi walivyoingia nchini na kusema kuwa nchini humo watu hukimbia siku hadi siku wakihofia kupoteza maisha yao kutokana na fujo na vurugu zinazosambaa katika nchi hiyo jirani.
Ugasanga harapfunze n'umuryango wose ntawuhari, mugabo havamo nk'umuntu nk'umwe agahunga akaja nk'impunzi zindi, tukabaza ati: "Mbe runaka yaragushikiye?"
Tunapoamka asubuhi tunakuta majirani hawapo. Tunapowasiliana na wengine ambao wanakuwa wamekimbilia nchi jirani, ndiye anatuambia wako huku, nasi tunawafuata.
"Oya, ntaranshikiye ino ntawuhari, ntawe tubona."
Mu kuza hano twashitse twarushe cane rwose, ari isinzi ukuntu biriko biragenda, tuza nyene gake gake twananiwe.
Tulikuja kwa njia ya miguu, tukalala njiani na tulifika hapa siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita.
Kufuatia kuwepo na taarifa ya kurejeshwa wakimbizi 28 walioingia wilayani Ngara kutoka nchini Burundi, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella anasema si kweli, kwani serikali ya mkoa inafuata maelekezo kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani yenye mamlaka ya kushughulikia masuala ya wakimbizi.
Anayetajwa kwenye sheria ya wakimbizi kama custodian ya wakimbizi ni waziri wa mambo ya ndani, lakini vile vile mambo ya ndani kuna idara ya wakimbizi ambayo ina mkurugenzi, lakini vile vile kuna idara ya uhamiaji. Hawa sasa ndio mamlaka katika mfumo ambazo ndio zinaweza kusema huyu anafaa kuitwa mkimbizi, huyu anaweza kupewa status hii, hapa kifanyike nini, huyu afanywe nini. Kwa sisi mtu akisema mkoa wa Kagera tumekuwa wazito, hatujawa wazito. Sisi tunachofanya tunasimamia sheria na taratibu.
Na vipi kuhusiana na maandalizi ya kuwapokea wakimbizi endapo hali ya vurugu itaendelea nchini Burundi?
Sisi hatuna matayarisho kwa sababu Burundi haijatangazwa vita. Mpaka sasa hivi hatuna tatizo. Wale watu wamekaa Burundi ni hapa barabara hii, wamekaa mita 10 kutoka Burundi, wanasema sisi ni wakimbizi. Wakati kule upande wa pili wenyewe wamekaa wanatizama Burundi kwao, watu wanachoma nyama, wanakunywa vinywaji, wanasema tumekimbia vita. Mimi nimewauliza pale, sasa unakimbia vita kule kwenu, unaotizama kuna vita gani?
Charles Mwebea, TBC, Ngara, Kagera.